Mimi naitwa Asha Saidi, nimetokea Morogoro, lakini nimekuja huku kwa matatizo ya mtoto. Mimi napitia changamoto kubwa sana kupitia tatizo la mwanangu. Yaani sasa hivi kule hospitali kila nikienda wananipa kalenda tu, wananiambia wodi imejaa, watu sijui mwanao tumfanyeje. Yaani sielewi kabisa, kila siku nazidi kuvurugwa. Tatizo mimi naomba msaada tu, kuna mdhamini ajitokeze ili alishikilie tatizo la mwanangu apate operation, kwa sababu anasumbuka sana. Maisha yenyewe ya shida, toka asubuhi mtu nashinda na njaa, hata kula uli, bora ni mwanangu afanyiwe msaada nirudi nyumbani.
Na tatizo la kijana wangu, ana tatizo la moyo umetanuka na una matundu mawili na mshipa mmoja wa shingo unavujisha damu kwa ndani. Huwa akiwa na matatizo mshipa huo unavujisha damu kwa ndani. Ni msaada huo unaosaidiwa na ndio huo unaopunguza, anafanya riziki na kula ingine napeleka kule. Dadangu kaolewa hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa pale kwa sababu ya mtoto anapata huduma. Ilipofika mwezi wa Ramadhani anasema bwana shemeji, hapa itabidi wewe usogee. Uende kama unarudi nyumbani sawa, au kama utaendelea kukaa huku basi utafute chumba ukae, lakini kwa hapa tena mwezi wa Ramadhani huwa sikai na watu ndani huko. Na mimi nikipiga hesabu ile nyumba dadangu kaikuta, siwezi nikasema kwamba haiwezekani mimi nifanyeje. Nikashukuru na nikatoka. Nikaja hapa nilikuwa na shilingi 10,000 tu. Nilipofika hapa nikawaomba, kuwaomba ndio akasema basi hapo kaa, lakini huku utafute hela.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumai umzima wa afya kabisa. Na nichukue muda huu kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu mara pale tu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na kama unavyojua Fety Media tunadili sana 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 na masuala ya kijamii, especially masuala ya kijamii na mambo mengine mbali mbali ambayo tunakuletea hapa Fety Media. Leo tuko maeneo ya Kigogo, tumewatembelea ndugu zetu ambao wana jambo lao limewakuta zito ambalo wameshindwa kukaa nalo peke yao. Kwa hiyo kwamba Watanzania ili mpate kuna nini kuwasaidia ndugu zetu hawa. So ni kusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua mengi mengi zaidi kuhusu familia hii ambayo tumetembea leo hapa maeneo ya Kigogo. Nikianza na baba hapo, habari yako?
Safi bwana, za leo
Salama. Wafuatiliaji wetu wanaotufuatia sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na pia unafanya ishu gani na kuna ishu gani ambayo unaipitia sasa hivi ni ngumu kwako?
sinapiti, yani kwa hivi sasa
Jina lako kwanza tungependa kujua.
naitwa Selemani Nyamoga, natokea Morogoro vijijini, mkoa kijiji cha Mdilingwa, wilaya ya Morogoro vijijini. Lakini nimekuja huku na mimi nikipiga hesabu ile nyumba dadangu kaikuta, siwezi nikasema kwamba haiwezekani mimi nifanyeje. Nikashukuru na nikatoka. Nikaja hapa nilikuwa na shilingi 10,000 tu. Nilipofika hapa nikawaomba, kuwaomba ndio akasema basi hapo kaa, lakini huku utafute hela ili uongezee, lakini kwa leo kaa. Nimefika hapa, nimeingia ndani, nimelala, hata huo mkeka au sefuria au kitu cha kusema cha kujifunika, kusema nisaidie, hamna, akashindwa. Tumetoka pale sisi kama sisi.
Okay, tungependa kujua pengine ni safari ya Morogoro, ni safari ya Morogoro ambayo imesababishwa na tatizo la kijana wako au ilikuwa vipi? Ulitoka Morogoro kuja kuanza maisha hapa na pengine ukaja kupata mtoto hapa hapa na kupata matatizo ambayo uko nayo sasa hivi
Hapana, hilo tatizo la mtoto kuwa na matatizo hayo ndio yalionileta huku.
kuleta huku.
Hivi sasa anatakiwa aingie upasuaji wa moyo Jakaya. Gharama walituambia 9,650,000. Tukaja tukaendaenda nao wakatu ustawi wa jamii wakatufanyia 3 milioni. Kwa hiyo hivi sasa katika kujitafuta tumepata 1 milioni kasoro 100,000, yani 900,000, maana yake ipo Jakaya na karatasi zake ninazo hapo.
Okay, wanatufuatia sasa hivi wangependa kujua pengine tatizo la mtoto lilikuwa limeanza anza vipi? Aidha amezaliwa nalo au ndo kakuka alivyozaliwa amekutana nalo huku.
Hilo tatizo amezaliwa nalo. Kwa hiyo kadri inavyozidi kwenda hilo tatizo nalini kuongezeka. Na nilikwenda kwenye vipimo, nimefika mpaka Dodoma.
Nilisafirishwa kwa msaada wa hospitali kwa sababu alikuwa anavimba, huwa akikosa dawa anavimba. Hospitali ya SUA wametusafirisha mpaka Dodoma, tukaenda kule akafanyiwa vipimo, akagundulika bwana tatizo hili kazaliwa nalo na atafanyiwa operation akiwa na miaka 6. Kwa hiyo hivi sasa ina maana yupo hapo anatumia dawa kwa siku, kila siku anakunywa vidonge, kila siku anakunywa vidonge, lakini suluhu ya tatizo hilo ni kupatikana hiyo hela afanyiwe operation. Hivi sasa nina kibali nilichokuwa nimepewa na katibu mkuu wa Tanzania wa Mufti, sawa, wa BAKWATA, amenipa kibali cha kuchangisha misikitini, napita huwa napita. Kwa hiyo kweli kuna changamoto nyingi nakutana nazo hapa bwana, sema bwana, sisi hatuamini kama kweli una tatizo hilo. Wengine wanachukulia kusema matapeli, lakini mimi sikuwa na neno hilo hapo. Mimi toka nyumbani nimekuja huku na tatizo hilo, na nikiwaonesha mpaka na nakala zangu. Kuna baadhi ya misikiti wananisaidia. Nimeenda msikiti wa Manzese wamenisaidia 30,000, 35,000. Nimeenda msikiti wa Kigogo pale wamenipa 225,000. Lakini kuna baadhi ya misikiti wanasema bwana mpaka mwezi wa 7. Wengine wanasema kwamba sisi Swahili hatuliamini. Kwa hiyo kunapitia changamoto nyingi sana za
Kwa kipindi hicho unaenda msikitini kwa ajili ya kuchangisha ili upate hela kumtibia mwanao. Pengine hao watu ambao wanakuwa wanabishana na hizo vitu, huwa unaenda kabisa na hizo certificate ambazo umeshika hapo za unaenda na document zote.
naenda na dokumenti zangu. Naenda na dokumenti zangu zote, nafika nazo. Lakini huwa bado wengi hawaamini kwa sababu wanajua kwamba hii ni mradi. Kumbe ni mimi sina mradi kwa sababu mimi nimetoka nyumbani, nimeacha familia na nyumbani kule nina wazee wawili, mamangu mzazi na mkwe yangu, wote wako nyumbani kwangu.
Pengine unadhani sababu ipi ambao wao inakuwa ni ngumu kwa wewe kukuelewa kwa hichi ambacho unaenda msikitini kuchangisha, lakini kuna baadhi ya watu hawakuelewi?
Yaani wao wanachokipigia wanajua kwamba kwa sasa hivi kuna ubabishaji umezidi. Kwa hiyo mtu anaweza akaunda karatasi zake, akapita kwenye misikiti, misikiti inafanya kuchangisha, alafu mradi unakuwa haupo. Lakini tayari mimi na dokumenti kila msikiti unaotoka, maana kile nilichokuwa nimepewa na hifadhi zangu nilizokuwa na hifadhi. Ina maana ninapoishia mufti kaniambia kwamba unapoishia inabidi zile misikiti yote iliyokuwa imekupa msaada tuone dokumenti zake zilizokuwepo. Hizo ndio dokumenti ambazo nilizokuwa nazo na hizo ndio changamoto ambazo nilizokuwa nazo mimi ninazokutana nazo. Lakini hivi sasa wengi wakwambia bwana, kama vipi mbona BAKWATA wenyewe wanao uwezo huo wa kulibeba swala lako lote kwa pamoja? Nikamwambia inawezekana, lakini kupitia kwa hili sidhani kama wanabeba mengine, lakini kwa hili mimi bado sijapata mdhamini wa kunisimamia hili swala. Baraka kuli nimeenda nani huku Mlati kule nimefika wanapaita si Mlati mbapi hapa bondeni Tabata, nimefika kule ITV nani nimejielezea, lakini wao wamesema kwamba bwana tutakupigia simu mpaka hii leo tutakupigia simu. Wamejua kuandika pale namba zao, namba zangu nimeziacha pale, basi wakasema tutakupigia simu, tutakuja tutakuweka kwenye kipindi, lakini mpaka hivi leo sijapata jibu.
Na ni muda gani toka uende kuwataarifu na toka wao wakwambie watakupigia simu?
Nafikiri toka mwezi wa 5, mwezi wa 4. Mwezi wa 4.
Pengine hujadhani kutokana na masuala ya ubize wao wa kazi ukajaribu tena kwenda kwa ajili ya kuwakumbushia jambo lako?
Wao walisema watanipigia simu. Sasa kwa kweli kulingana na mazingira yangu nilionayo mimi, kwa sababu napitia changamoto za kutafuta huku kwenye nani na kule, huwa kwa kweli nakosa. Na alafu hapo hapo tuna support ya kule Jakaya, wameshatuambia kwamba mwezi huu anatakiwa mtoto afanyiwe operation. Tena ilikuwa mwezi wa jana. Lakini kama ni gharama manake za malipo, ina maana nitapokwenda kliniki basi nakuwa na kwenda na hela ile ya kwenda kusogeza. Hilo ndio niliokuwa nimewaomba na wao walikuwa wamenielewa.
Sasa tungependa kujua kwa changamoto hizi ambazo unapitia juu ya mwanao, aidha labda kuna kazi yote unafanya ambao labda ili kujaribu kuchangia kitu fulani katika era ya matibabu ya mtoto.
Yaani mpaka hivi sasa kwa kweli sina kitu chochote cha kushika. Na hapa nilipo maisha yangu yani huwa nasaidiwa tu, lakini sina kusema kwamba nina kazi au na biashara au na biashara aina yote. Kwa sababu mimi nilikuja toka nyumbani, nimekuja kwa swala hili moja.
Na una muda gani hapa Dar es Salaam toka utoke Morogoro?
Toka mwezi wa kwanza niko hapa mpaka hii leo, nafikiri miezi kama 6 hivi.
Kwa hiyo toka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa Mwezi wa sita unaelekea mwezi wa saba. Upande wa chakula, mahitaji hapa nyumbani yako vipi?
Ni msaada huo unaosaidiwa na ndio huo unaopunguza, nafanya riziki na kula ingine napeleka kule. Na ndio maana imefikia kiwango cha kule kimekuwa kama unaona kama kidogo, ina maana kingine kinanisaidia kwenye mazingira yangu. Kwa sababu sina kazi na sina biashara.
Labda kwa upande wa ndugu, waiza na ndugu yoyote ambaye naye ameshiriki kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuchangia kijana ili apate pesa kwa ajili ya matibabu.
Bwana, kwa kweli hapa hakuna msaada. Hapa sijasaidiwa na ndugu yangu wa aina yoyote kwa hapa. Nyumbani kule walinisaidia bado pale pale mwanzoni kulipokuwa nahangaikia kwenye hospitali za mkoa pale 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 jirani ndio walikuwa wanachangia changia 10,000 10,000, lakini kwa hapa nilipokuwa sijachangiwa hata shilingi 100 na mtu.
Yaani ina maana hauna ndugu hapa Dar es Salaam.
Hakuna. Wapo lakini hawana mimoyo wa kunichangia.
Lakini kwa wao ukiangalia hali yao ya kimaisha iko vipi?
Kweli hawana uwezo, lakini pasenti yoyote ile kama kumfariji mwenzako unaweza kumfariji, lakini ndio hivyo moyo umeshindikana. Kwa sababu mimi katika uzaliwa wangu ina maana mimi ndio mtoto wa mwisho kwa mama. Na babangu mimi ni Muhehe, ni mtu wa Iringa huko. Kwa hiyo mimi nimetoka Iringa na miaka 5. Mpaka leo hii mimi babangu simjui. Nimekulia kwa mama na mpaka nimeoa, nimepata watoto na mjukuu mmoja hivi sasa, lakini babangu mimi simjui.
Kwa maana ndugu zako ambao wako hapa mjini wameshindwa kabisa hata kukuchangia 10,000 shilingi ngapi kwa ajili hata nauli za hapa na pale, kuhangaika kwenye media tofauti tofauti.
Nimelazwa pale Jakaya. Pale nilivyolazwa Jakaya, ina maana mimi msaada wangu nilikuwa naupata na wagonjwa wenzangu ambao mimi nimelazwa na mtoto. Mimi nilikuwa na malaria na mtoto alikuwa na matatizo yake ya kuumwa, alipofika kule ina maana alizimia. Sawa? Baadaye madokta wamejitahidi sana kumhudumia yule mtoto huko na huko. Baadaye alipokuja kupata ufahamu akataka maji anywe, nikampa maji akanywa, ndio kidogo akawa na hali nzuri. Kwa hiyo pale mimi nikawa mfukoni na shilingi 1000 tu. 1000 ile kikaagizwa chakula pale akala yule mtoto, lakini asilimia wagonjwa wenzangu wakipigwa wakiletewa chakula na kijana na wao wanakula.
Na wao wanajua hii kwamba wewe ulilazwa, labda ulikuwa unawapa taarifa tu, jamani ndugu zangu, kama niko hospitali nimelazwa na mtoto na mimi hali yangu ni mbaya.
Nimelazwa, ina maana tayari kwanza nilikuwa sina simu na sina mawasiliano. Baadaye nilipokuja kupata simu, nilipopata simu nikaanza kuwapa mawasiliano na ndio mke wangu akaja. Kumbe mwenzetu tunasema kimia, kumbe mtoto akalazwa. Ina maana ndio naye ndio akaja, na siku alipokuja kama leo asubuhi sisi tunatolewa ile hospitali. Tukatolewa tukaja huko. Madokta akanambia bwana huyu usiende naye mbali sana, ingekuwa kama upo uwezekano ukae naye hapa hapa. Ili kama upo uwezekano afanyie operation ili baadaye kama kudaiwa wewe udaiwe. Nikamwambia inawezekana, lakini mimi itabidi kwanza niende nyumbani. Ina maana nikakae nifanyaje, nitafute kampeni ya kuipata hiyo hela. Kweli hivyo rudi nikakaa nikapiga hesabu kwamba nikisema niende nyumbani nitakuwa nimekosea. Hapo nilipokuwa nakaa nimetolewa kwa shemeji yangu.
Yaani sehemu ipi ambayo ulikuwa unakaa?
Kwa shemeji yangu hapo juu hapo.
Na pengine sababu zipi ambazo zikupelekea wewe kutolewa pale, na tungependa kujua hii labda ni nyumba, yani hapa maisha hapa yako vipi? Pengine ni mmepewa tu kwa ajili ya hifadhi,
Mimi ni pale pia shemeji dadangu kaolewa hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa pale kwa sababu ya mtoto anapata huduma. Ilipofika mwezi wa Ramadhani anasema bwana shemeji, hapa itabidi wewe usogee. Uende kama unarudi nyumbani sawa, au kama utaendelea kukaa huku basi utafute chumba ukae, lakini kwa hapa tena mwezi wa Ramadhani huwa sikai na watu ndani huko.
pengine ni sababu zipi ambazo sisi kwa wengine hapa tunajua kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao wa kukaa kusaidiana na kutubu madhambi yetu. Sasa ilikuwa vipi vipi kwamba kusema mwezi wa Ramadhani haiwezi kukaa na mtu na ili hali wewe uko na mgonjwa mtoto?
Yaani kwa mfumo wa kwake yeye hakuna kitu kingine cha aina yote, sikumtukana wala sijafanyaje. Kwa yeye kama yeye muono wake. Na mimi nikipiga hesabu ile nyumba dadangu kaikuta, siwezi nikasema kwamba haiwezekani mimi nifanyeje. Nikashukuru na nikatoka. Katoka nikaja hapa, hapa nilikuwa na shilingi 10,000 tu. Nilipofika hapa nikawaomba, kuwaomba ndio akasema basi hapo kaa, lakini huku utafute hela ili uongezee, lakini kwa leo kaa. Nimefika hapa nimeingia ndani nimelala, hata huo mkeka au sefuria au kitu cha kusema cha kujifunika kusema nisaidie, hamna, akashindwa. Tumetoka pale sisi kama sisi.
Dadako kabisa kabisa.
Dadangu mtoto wa mamangu mkubwa. Na mamangu mimi wamezaliwa mama moja, baba moja, mama mbalimbali. Kweli nimetoka nimerudi, nimekuja hapa. Majirani wakanisaidia, majirani wenzangu wakanisaidia vyombo vya kupikia. Tukakaa kaa, tukaenda, mwanamke akaenda Radio Clouds.
Kwenda Radio Clouds kule akajielezea. Kweli kupatikana msaada kule, ndio tukanunua visufuria viwili vitatu kuweka hapo, lakini lengo sio kusema kwamba tunafanya maisha hapa. Lengo hili la mtoto. Kipata huduma sisi tunarudi nyumbani, kwa sababu kule nako kuna wazee wanahitajika huduma na msaada wenyewe ni wanani? Ni sisi. Unaona? Kwa hiyo huwa mazingira niliyokuwa nayo ni mazingira magumu sana.
Umezungumzia swala la wazee. Ina maana hao ndugu zako huwa hawajibiki kwa wazazi wao kwa kuwasaidia?
Yaani wao wako kwanza, wazee wanajitegemea wao wenyewe, wanalima. Umeona? Kwa hiyo wazee manake kwa mimi kama mimi, kwa sababu wale wamekuja kwenye mji wangu mimi, na ndio maana nasema kwamba wale wamekuja kwa kunitegemea mimi, kwa sababu wale wamekuja ni wazee, manake huduma wanaipata kwangu mimi. Manake mimi nikisema sina basi hawezi kupata. Hivi niko huku, wao kule changamoto nyingi sana. Hata huyu hapa huyu alikuwa nyumbani. Sisi tunakuwa tunakaa miezi yote hiyo. Tulikuwa tunakaa huyu mtoto yuko nyumbani. Lakini imefikia hatua mimi baada ya kuona kwamba huyu mtoto anataka kuja kutusahau, ndio ikabidi nimemtaka huyu, akamleta kakake, akambwaga hapa, nikamwambia basi kwanza muache hapa ili kidogo ajikute kama namna, alafu baadaye ndio ataondoka. Unaona? Lakini hasa mazingira nilionao ni kama ni mazingira magumu sana.
Na kwa upande wa mtoto sasa, pengine huwa kuna muda ambao unafika, umesema anatumia dawa, na hizo dawa pengine zinakuwa kwa vipi? Weza ndo hela hiyo mliokuwa nayo kwa ajili ya kuenda operation ndo mnaitumia kwa ajili ya kununua dawa, au pengine huwa inahitajika pesa nyingine tena kwa ajili ya dawa?
Yaani kwa hivi sasa kilichokuwepo kwa upande wake yeye, dawa za kununua. Manake siku ya kusema kwamba tunapata kitanda kule tunalazwa, ina maana pale ndio daktari wanatuandikia, bwana dawa fulani nunua, dawa fulani nunua, dawa fulani nunua, sawa. Lakini kwa hapa mimi siwezi nikasema kwamba kuna dawa, kwa sababu dawa zilizotoka nazo alivyotolewa zikawa nyingi, bado anazo zipo nyingi tu. Lakini sasa kwa sababu muda umeshafikia wa kwenda kufanyia upasuaji, basi wakati wote watapotupigia simu, jamani mje, tunatoka hapa tunakwenda.
Kwa maana hizo dawa zilizokuwa wamewapangia, ina maana zilikuwa zikiisha ndio uende mkafanye operation.
Hapana. Yaani zile dawa walitoa wingi tu kwa sababu kujua wao wakajua kwamba dawa kama dawa, lakini hawakusema kwamba nani, kwa sababu si ana bima. Hii bima maana yake ndio yani bima hii ndio maana yake kidogo. Tena hizi zingekuwa mbili hizi kidogo kwa afadhali, lakini sasa hivi ipo moja hii. Ndio hiyo shida.
Okay, nashukuru sana. Pengine tungependa kusikia upande wa mama, ni changamoto gani ambazo unapitia ikiangalia kwamba mtoka kijijini kwa ajili ya safari ya mtoto, mnafika mjini na mlikuwa mmefika fika vipi? Maana mlikuwa nasema ndugu hakuna. Pengine tungependa kusikia kutoka kwako ilikuwa vipi?
Mimi naitwa Asha Saidi, nimetokea Morogoro, lakini nimekuja huku kwa matatizo ya mtoto.
Pole sana mama. Pole sana, tungependa ujikaze uzungumze na wanaotufuatilia sasa hivi kile ambacho unakuwa unapitia. Jitahidi tuzungumze mawili matatu. Ni hali ngumu ambayo anapitia mama kiasi kwamba anashindwa hata kuzungumza maneno mawili matatu kutokana na hali ambayo anapitia kimaisha. Ni hali ngumu kiukweli, ana mtoto na wanamtegemea, na ukiangalia mtoto wa kiume ambaye ndo huyu hapa anasumbuliwa na masuala ya matatizo ya moyo na anahitaji kama baba amesema anahitaji kama shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Sisi walituambia milioni 3 ndio walikuwa kaiandika hiyo nani, kwa sababu baada ya kuwaomba ndio akatufanyia milioni 3. Lakini hii tukabapata hiyo.
Ametoka msikitini kwa ajili ya kuchangia hiki kama kibali kutoka BAKWATA kwa ajili ya kumwezesha yeye apite kila msikiti kwa ajili ya kuchangisha ili apate chochote kitu. Mama, zungumza mawili matatu akusikie kutoka kwako naye mama.
Mimi napitia changamoto kubwa sana kupitia tatizo la mwanangu. Yaani sasa hivi kule hospitali kila nikienda wananipa kalenda tu, wananiambia hodi imejaa, sijui mwanao tumfanyeje. Yaani sielewi kabisa, kila siku nazidi kuvurugwa.
Tatizo mimi naomba msaada tu, kuna mdhamini ajitokeze ili alishikilie tatizo la mwanangu apate operation, kwa sababu anasumbuka sana. Maisha yenyewe ya shida, toka asubuhi mtu nashinda na njaa, hata kula uli, bora ni mwanangu afanyiwe msaada nirudi nyumbani. Na inaniuma sana,
Aisee, pole sana. Kwa upande wa mtoto, pengine wanapitia changamoto gani sasa, aidha labda akiwa amebanwa na hiyo hali ambayo inakuwa msumbua ya moyo?
Anavimba.
kubwa sana. Kwanza jasho linamtoka sana usiku halali, yani anapata shida sana ili kwa kuwa mtoto ajielewi. Naona roho yangu inauma sana, hata kuzungumza siwezi.
Aisee, pole sana mama. Na hii karatasi ulionipa ni karatasi ya hospital.
Hii ya kwanza kunanipa gharama zake.
Gharama kwa ajili ya matibabu.
Ya kwanza hiyo. Baadaye baada ya kwenda ule hospitali ya jamii pale kujielezea, ndio wakatoa kipunguzo ya milioni 3. Maana hiyo ya kwanza wakasema 9,650,000. Kwa hiyo tumetoka mimi na mke wangu tukaenda hospitali ya jamii tukajielezea, ndio akapunguza milioni 3. Kwa hiyo hivi sasa imeshapatikana 900,000 na kuchangisha changisha misikitini na nani ndio imepatikana 900,000 iko kule.
Kwa bado kama milioni 1 na laki kama
Bado kama milioni 2 na 100,000.
bado kama milioni 2 na laki 1 ili ipate kutimia milioni 3 kamili. Pengine kwa upande wa mtaa ambao unaishi ushajaribu kupita labda kwenda kwa mjumbe au kwa nani na kwenye kuomba kibali kwa ajili ya kupita kila nyumba kuchangia angalau hata shilingi kadhaa?
Kwa kweli bwana mkubwa, hili zoezi la huku mimi nimeshindwa kwa sababu kupitia changamoto zake, kwa mimi kama mimi nakuwa siwezi, kwa sababu sina support ambayo mimi mgeni. Umeona, mimi ni mgeni. Kwa hiyo kujua kwamba mtaa huu una mazingira gani, mtaa huu mazingira gani, hapana. Isipokuwa hapa unajua mjumbe ndiye anayetambua, kwa sababu huwezi kukaa na mtu hapa pasipo kumjua. Lakini kutoka nyumbani nilikuwa na kibali cha mkoa wa Morogoro. Lakini mkoa wa Morogoro kile kibali